Ndio mwalimu. Ndo nimetoka kutuma hiyo 100,000. Yaani kwa kweli walimu, sisi kama wazazi tunashukuru sana. Kwa sababu mnakuwa mnajali. Na ndio maana tunapenda kuleta watoto wetu kwenye hiyo shule yenu. Kwa sababu tunajua mnajali yani. Mimi nilipopata ile message yani kwamba mtoto wenu ameumia hapa shuleni na nini natakiwa 100,000, sikufanya ajizi. Ndio. Basi mimi nashukuru sana kama umeipata. Mtusaidie jamani, kwa kuwa tunawategemea, tunavyoacha watoto wetu hapa shuleni tunajua kwamba wako sehemu salama na wanakuwa na amani. Naongea na huyo mwalimu ambaye nimemtumia hiyo hela.
Umetuma hela ina maana tayari.
Unaona eh? Kwa hiyo nimeshaituma. Basi asante sana. Kama kuna chochote wewe niambie. Kwa hiyo haina shida. Haya, haina shida. Haya. Haya mwalimu wangu. Basi mimi nakusubiria wewe tu yani nijue kwamba yani inakuwa kwaje.
Sana wewe.
Haya. Haya. Asante sana. Nawe pia. Amina, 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 amina. Nimeshatuma ile hela.
Wewe nilikwambiaje mimi? Si nilikwambia usitume hela mpaka mimi nifike hapa.
Wewe mtoto endelea kuteseka.
Si ungeenda wewe shuleni kwao ukathibitishe.
Sasa niende vipi wakati mtoto ameshachukuliwa amepelekwa hospitali? Message inasema kwamba mtoto ameumia, tayari umeshampeleka hospitali. Na walimu walivyokuwa na moyo wale. Nikae nikusubirie wewe?
Lakini mume wangu mbona matatizo wewe? Mimi nimekupigia, umenipigia simu, umenipa taarifa. Nikakwambiaje? Si nimekwambia usichukue hela, usitume hela mpaka nifike mimi hapa. Hivi nikuulize kitu. Wewe ungeinuka hapo ukaenda hospitalini kwao ingekuwa umeharibu kitu huko hospitali.
Umeambiwa mimi message inanisisitiza tena, zimekuja mfululizo tatu zinakimbizana. Piu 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 piu. Zote zinasisitiza jambo moja. Mtoto wenu ameumia hapa shuleni, inatakiwa 100,000. Tuko sasa. Yaani unaanza kuuliza tu hospitali gani?
Hiyo haraka haraka umefanyia hivyo kwa sababu umejua kwamba kuna hela.
Hospitali gani? Hospitali gani?
Ndio kawa mwepesi kuchukua kwenda kupeleka kutuma. Ungekuwa huna hela ungetuma nini?
Sikiliza, nisikilize. Mimi sikiliza.
Ungetuma nini na kuuliza?
Wewe sikiliza. Mimi sasa nishachukua hela vikoba ile. Mimi mambo mengine tutamalizana. Yaani kwanza mwanangu kwanza. Kwanza damu yangu. Acha roho mbaya. Wewe acha roho mbaya, acha roho mbaya.
Ungetuma masikio watu wanakuuliza. Naomba kitu gani? Mimi ni kwani si mtoto kwangu? Haya sasa. Ehe.
Wewe ni France. Wewe ni mwanangu. Wewe.
Unamwangalia nani? Si huyu hapa sasa.
Wewe shuleni kwenu kimetokea nini? Hamna kitu. Haujaumia? Sasa mimi mbona kanitumia message mtu ananiambia kwamba mwanangu, eh?
Utajua, ndio maana nilikwambia mume wangu kwamba usitume hela, nisubiri mimi nirudi hapa. Nilikuwa na maana nyingi sana. Kwa sababu hizi umejaa kwenye mitandao siku hizi. Unatumiwa message, tuma hela, sijui nani, sijui kafanya nini. Wewe unachukua tu maamuzi unatuma. Kujua kwingi ni kubaya huko. Mtu mwenzio anapokuambia tuelewane ndani tuwe tunaelewana, lakini usikii. Wewe maana wewe ni mara ya kwanza kupata message ya kwenye mtandao. Ameumia wapi huyu bwana? Ameumia mtu ambaye sasa wewe umesema sasa hivi wamepeleka ICU sijui wapi. Sasa hapo sasa hivi amerudi huyu, ametoka shuleni huyu hapa. Alafu ulishindwa kuwasiliana hata na walimu shuleni. Umekimbilia.
Sasa huyu mimi mwalimu ndo nimempigia huyu
Ni mwalimu kitu gani wewe? Sio mwalimu bwana wewe. Mtu anatafuta tu namba yako kwenye mtandao, akishajua basi anakutumia message. Wao wanajaribisha namba tu.
Ngoja nimpigie kwanza.
Umpige piga kama itakuwa inapatikana hiyo namba utaniambia mimi. Ubishi mwingine hata huna maana yani.
Inatumika.
Inatumika sana ibofya bofya tu hapo na bofya bofya ili uobize namba. Ubishi mwingi mume wangu umezidi. Ah, chaga ubishi, mtu akikwambia kitu wewe unaelewa. Sasa angalia, laki yangu mimi moja unainiletea na kwambia utailipa nakwambia.
Wewe France wewe jamani nyinyi ina maana kama huyu kaniibia au?
Umeibiwa sio kula kuuliza swali hilo. Hilo ni swali. Nenda hata shuleni ukauliza kama utasikia kama kuna mtu mtoto si huyu hapa mzima. Yaani jibu mwenyewe unalo hapa, mtoto si huyu hapa ni mzima. Ana matatizo gani mtoto? Twende ndani mwanangu wewe. Sasa hela yangu nikwambie baba, hela yangu naikwambia utanipa hela yangu. Kimbelembele ndio maana uchukue hela yangu ya vikoba utailipa nakwambia.
Sasa basi tumeibiwa wote, kwani mimi pekee yangu?
Nani kaibiwa? Mimi ndio nilikwambia uchukue hela. Utalipa hela yangu nakwambia. Afe ngedere afe nyani. Janaume lisilosikia hiyo.
Ah, hii ndo Dar es Salaam hii. Nikiula hii nimeibiwa.
Baba umeibiwa.
Hebu toka hapa.
Ilo.
Baba. Wewe unaona nini mbona?